Lisilowezekana leo huenda likawezekana kesho. Hiyo ni moja ya kauli maarufu katika ulimwengu. Na leo nataka nikusimulie simulizi ambayo inamhusu mtu aliyesifika duniani kwa kula vyuma. Yaani huyu hali vyakula vya kawaida. Najua sio mara ya kwanza kusikia mtu anayekula vitu vya ajabu. Hata hapa Tanzania tumeshawahi kuona kama sio kusikia kuhusu mtu anayekula misumari, kokoto, panya, mbwa. Kuna mdada pia alijitokeza yeye anakula mende. Ila sijawahi kusikia kama kuna mtu anayeweza kula ndege kabisa, yani ndege inayobeba abiria. Najua huwezi au ni ngumu kuamini kuhusu hili, ila huu ndio ukweli, kwani kuna jamaa mmoja aliyekula ndege, yani ndege ya abiria hizi mnazoziona zikipita angani, na kuitafuna yote kwa miaka miwili. Wakati wewe ukitoka out na mpenzi wako unakula chipsi kuku ama wali samaki, yeye akila ndizi ama chipsi kuku wali samaki huumwa na huenda akapoteza maisha kutokana na vyakula hivyo. Huyu anaitwa Michel Lotito. Michel Lotito amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1950 katika mji wa Grenoble nchini Ufaransa. Na alianza harakati zake hizo za kula vitu akiwa na umri wa miaka 9 tu. Wataalamu walisema mtu huyu ana ugonjwa wa pika. Ugonjwa wa pika ambao ndio unamfanya kuwa na hamu ya kula vitu visivyo vya kawaida. Yaani yeye hawazi kuhusu ugali, wala hawazi kuhusu mihogo, wala hawazi kuhusu ubwabwa. Anachowaza ni kula vitu visivyo vya kawaida. Hapa nazungumzia vitu asili ya chuma. Lakini pia mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula una nguvu zisizo za kawaida, na kuna juisi maalum inayosaidia kila binadamu katika mfumo wake wa chakula. Kama ambavyo mfumo wako wewe na mfumo wangu mimi unafanana, lakini mfumo wake wa mtu huyu Michel Lotito ni tofauti kabisa, kwani yeye akila ndizi za kuchemsha ama vyakula laini kama wali, ugali, huenda akaumwa na kupoteza maisha. Katika umri wa miaka 9, Lotito inasemekana alianza kula glass na chuma, tabia ambayo iliendelea katika maisha yake yote. Rekodi za dunia za Guinness ambazo zilimtaja mfarasa huyu kuwa na mlo usio wa kawaida. Kwenye rekodi iliandika kwamba Lotito alifahamu uwezo wake wakati glasi ambayo alikuwa akinywa kutoka kwao ilivunjika na akaanza kutafuna vipande. Monsieur Mangetout, kama alivyojulikana sana Mr. Eat All kwa Kiingereza, alikuwa na lishe ambayo inasemekana kuwa inajumuisha katika maisha yake yote. Yaani yeye alishawahi kula baiskeli 18, toroli 15 za maduka makubwa, seti 7 za TV, vitanda viwili, lakini pia alishawahi kula mageti 15 ya milango. Yaani hapa anamaanisha hata huo mlango wako ulioko nyumbani kwenu akiwepo Michel Lotito, basi kwake ni chakula. Wataalamu wa magonjwa ya njia za utumbo ambao walimpiga x-ray ya tumbo la Lotito walisema alikuwa na uwezo wa kutumia pauni 2 kwa siku kulingana na ingizo lake la rekodi ya Guinness World. Hata hivyo, msemaji hakuweza kutoa rekodi ya x-ray iliyodhaniwa, lakini pia hakuweza kuthibitisha kwa wazi kama ripoti hiyo iliweza kuwepo. Ukiachana na vitoroli vya supermarket ambavyo Lotito ameshawahi kuvitafuna na kuvila vyote, ameshawahi kula ndege aina ya Cessna 150 na alitumia miaka miwili kula ndege hiyo kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1980. Katika kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1997, Michel Lotito anakadiriwa kula zaidi ya tani 9 za vyuma. Ukiachilia mbali rekodi kubwa ambayo tayari ameweza kuitengeneza ya kula ndege ya abiria Cessna 150, lakini mtu huyu ameshawahi kula jeneza. Yaani yale majeneza ya chuma yalivyotengenezwa, mtu huyu yeye kwake ilikuwa ni chakula. Na inawezekana akipita sehemu akakuta vyuma, basi mate na udenda humtoka kutokana na kutamani chakula hiko. Yaani hapo kaona vyuma, kaona geti, kaona baiskeli ama kaona toroli ya supermarket. Ukiachana na vitu hivyo, Michel Lotito anayejulikana kwa jina la Mr. Eat All alishawahi kula kompyuta moja, lakini zaidi alishawahi kula mita 500 za chuma.
Hapa anazungumzia zaidi ya futi 1600. Yaani alikuwa akitafuna kidogo kidogo ili mradi chakula kiingie tumboni. Na hapa alikula chuma hii yenye mita 500, yani futi 1600. Wala hutakiwi kushangaa kwa sababu Tanzania kuna watu ambao wao wanakula nyembe, wanakula glasi. Kwa hiyo huyu anaweza akawa ni baba lao. Yeye ameshawahi kula zaidi ya vitu hivyo, kwani kula ndege ya abiria sio kitu cha kawaida. Ndani ya miaka miwili akaweza kuimaliza ndege ya abiria aina ya Cessna 150. Unaweza kuimagine? Kutokana na matukio hayo, Michel Lotito anashikilia rekodi ya Guinness kwa mtu anayekula vitu vya ajabu zaidi duniani, kwani mpaka kufa kwake ameshikilia rekodi hiyo na kupata plaque ya shaba kutoka Guinness kutokana na rekodi hiyo ama kutokana na matukio hayo ya kula vitu visivyo vya kawaida. Na kilichomfanya zaidi kuingia katika rekodi hiyo ya Guinness ni kula ndege aina ya Cessna 150 na kuwa ni mtu wa pekee mpaka kufariki kwake ambaye ameshawahi kula kitu cha ajabu zaidi duniani. Yaani miaka miwili kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 1980 ndege ya abiria aina ya Cessna 150 aliila na kuimaliza. Michel Lotito alifariki kifo cha kawaida tu, na inasemekana alifariki tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 57 katika mji wa Grenoble, Ufaransa. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 na akafariki tarehe 25 mwezi wa 6. Mwaka wa kuzaliwa kwake ilikuwa ni 1950 na kufariki kwake ilikuwa ni mwaka 2007. Hapa alikuwa na umri wa miaka 57. Hajafa kwa sababu ya kula vitu vyake vya asili ya chuma. Alikufa kifo cha kawaida tu, na aliweza kuhudumu katika ulaji huo wa vitu visivyo vya kawaida zaidi ya miaka 48. Kwani alianza kula vitu hivyo vya asili ya chuma akiwa na umri wa miaka 9 tu mpaka anafariki akiwa na umri wa miaka 57. Na hiyo ni simulizi fupi kuhusiana na Michel Lotito ambaye kwa jina jingine alijulikana kama Monsieur Mangetout ama Mr. Eating All, kutokana na vyakula ambavyo yeye aliweza kuvila, vyakula visivyo vya kawaida. Mimi ni Voice of Siraji, tukutane wakati mwingine.